Parliament. Sawa, Mr. Speaker, just protect. Sasa nasema hivi, Mr. Speaker, ni vile Raila Amolo Odinga aliongea jana na William Ruto ataweka kichwa yake wapi time ikifika sasa ya kuenda nyumbani. Ndugu yangu, kuenda anaenda juu ground ndiye mbaya, ground ni mbaya. Na niko na swali moja tu. Ruto kitu namdanganya ati akienda Nyanza watu wanajaa, watu wanakuja wanaandika mabango two term, two term. Hey, hiyo ni kawaida baba. Ujui wanakula tu pesa yako. Umejua this time round hata wajaka wamechanuka, wamejua kukula saa hii na kura wanaangalia mara mbili, umefanya nini? Sasa ndiye nataka kusema hivi, saa hii ukienda soko, pata mtu anauza mbuzi ama anauza kondoo na mwingine anauza lion, amekuja na lion kwa soko na mwingine amekuja na kondoo. Katikati ya watu pali gani watu wataja? Mahali watu wanauza lion, because anasema na huyu lion nani amekuja naye hapa ndani? Unaona? Point A anauza kondoo na point B mtu anauza lion. Mahali gani watu wataja? Ni lion. Because watu wanasema kwanza huyu ni mchawi. Au kama mzuu watu wa game wamekubali huyu mtu amekuja na hii kitu mpaka hapa. Unaona? Na utauawa. Sasa ukiona wale watu wanaenda kusikia vitu Ruto anasema Ruto anauza lion. Na watanunua lion wakudi naye kwao. Lion na watu ni naye kwao. Ruto anauza lion, hawatu naye kwao. Na huyu mahali unaona watu wanauza kondoo, watanunua kondoo na watu naye kwao. It means utaenda nyumbani na hiyo lion yake yote. Nataka kumwambia watu hivi. Wanasema ati Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua hatasimama ndugu yangu. Rigathi Gachagua ni coach. Na nilisikia jana Ken anasema ati Rigathi Gachagua hana numbers. Leta election kesho ndio ujue Rigathi Gachagua ako numbers. Na yeye ndiye aliweka Ruto.
Kabisa.
Bila yeye Ruto angekuwa president, ndugu yangu.
Hawa Kongo.
Bila yeye huo wa Kongo unasema hata wewe mwenyewe anasema wa Kongo na kura yake ilikunywa maji. Haikupata kitu.
Na sasa hivi
Anajua kuweka na vile hujui kuweka, hata kuweka in future utaweka. Vile ulifail bado utaenda kufail. Na ukiona you cannot defeat them, do what? Join them. Sasa mimi nimejoin DCP.
na tukajoin.
Wewe umejoin bibi au kuleta.
Tumejoin bwana.
Ndiyo nasema hivi.
From 1963.
Nataka kumwambia watu hivi.
Tukajo
Mr. President, unipe tu time kidogo.
anga kwalta bana wiye mafo.
Ukiona hivi, nasema hivi. Ukiona kama mtu ana fail sana anakuja kurevise na wewe.
Anajua.
Unajua huyu mtu atafanya ufail, unamwachia nafasi, anaingia hapo, alafu wewe unatoka. Rigathi Gachagua alitoka ama kutoka?
Aya toka.
Na Masai alitoka, Idris alienda na kura za na chama ni D C what?
Hawa ni maumbo wa Gachagua.
Sasa tulia. Tulia.
Kara Gachagua pidho guok ni taka ng'ato.
Ndugu yangu, unaweza kuwa umbwa lakini unaweza saidia huyo mwenye umbwa.
Si kwa mada, si kwa spika, kazi yako ni gani?
Unaona? We Mr. Speaker, nyamaza, najibu mtu kadogo.
So ni budho puth ok mana direct bwana.
Na almost tulia, uliacha siasa
Mira winjo.
Acha kujibu watu wa nchi.
ndugu yangu. Umejua we ni brother yangu mkubwa. I must respect you.
Mimi ndo namalizia.
Tulia tu basi, hakuna kama mambo.
Haya, malizia, mimi ndo namaliza, malizia.
Sasa nataka kumwambia watu hivi.
Akwalite wiye mabor.
Uke wewe tulia nikupange ndugu yangu.
Order, order, please.
Kidogo acha tu nini?
Order. Umejua the more Songa anaongea, alafu mnampiga kelele anasahau kitambaa.
Sasa nitoke hapa nirudi. Sasa nitoke hapa nirudi
Sawa?
Mwacha aongee alafu
nikamalize. Nitoke.
Mr. Speaker, asante sana kwa kuniprotect.
Nitoke nimeweka.
Nasema hivi Mr. Speaker, sisi tumejipanga na tuko ready.
Anyalo winjo ne yo.
Nataka kumwambia vijana hivi. This month tarehe 27 ama tarehe 26 watu wanaanza kuchukua kura. Na tisa. I'm sorry. Asante sana Mr. President. Nilisema 27 hapo, 26 na tisa.
Ni tisa, tisa.
Tisa hiyo ni one day na 29. Sasa na tisa, nimesema na tisa ama na tisa.
Continue. Continue.
Nataka kumwambia hivi, so long as anajua, but najua ni this month.
Yes.
Endeni uchukue kura.
Ukishachukua kura kuja hapa ukiongea kama wewe uko na ujasiri ya kutoa Ruto ama ya kuweka Ruto mahali hakuna kura 2027. Na mimi tunaongea na confidence because tukuya votes. Na wewe una ni mdomo ndio umepewa ya kufanya na kukutenda. Baba hawezi tenda na watafanya na watapitisha Ruto na watafail Ruto because wamezoea kufail. Ndugu yangu,
Majani itaingia, ongea tu pole pole.
hakuna noma ndugu yangu. Nataka kumwambia watu hivi. Umejua mimi nikidecide kuongea, naongea because pale mbele kama Raila Amolo Odinga ndiye ameshajua ground ni mbaya. Na we unajua wapi? Raila Amolo Odinga ndiye ameshajua tuta makona amerudi kwangu. Sasa mbona unaongea? Amerudi. Unajua
Majani, shangilieni majani kuja.
hata prodigal son. Ndugu yangu, ongeni kama bado uko na pesa kukula majani, kula.
Kamera.
Kula kabisa.
Mulika, mulika sana.
Hey, kitu umekula ndio unahesabu. Na ni one time siku zote na ni chama ni what?
One time. DCP.
DCP. Hiyo ndiye chama inakuja kwa ground na ikikuja kwa ground na tutafanya hivi.
Oria wacha kutoroka. Mulika Oria. Mulika Oria acha kutoroka.
Sawa?
Yeah.
Nataka kumwambia watu hivi, wachana Ria, alafu nimalize mtu akuje. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Ndiye uone Raila Amolo Odinga anasema ati watatoa candidate. Sasa jana uliona huko Mombasa, Raila alikuwa tu na wale wanawake ndio walikuwa pale. Au kuona Babu Owino, au kuona Sifuna, au kuona Osotsi. Na ukaona ule moja anapiganga kidogo kidogo tu.
Kwani Raila atembee na
Ukaona moja anapiga nduru hapa kutoka Suna East hapa, huyo Junet. Sasa zile vichwa zote walikuwa pale. Unaweza kuombea na kichwa ya Babu Owino mtu mmoja hivi. Unaweza kuombea ya Sifuna. Unaweza kuombea ya Osotsi. Na kama this time round,
Huwezi. Sasa sema nasikia.
nikimalizia, namalizia ni gava ya Nairobi. Ndugu yangu, Mr. Speaker, watu wengi watakuja kwa kutafuta gavana.
Yes.
Na watakuja, akina Bazu watakuja, hakuna huyu mama anaitwa nani Kagure. Ai, sitaki kutaja jina yake sana because yeye ni mama.
Taja tu, taja.
Anaitwa tu mama Kagure, Kagure.
Watakula pesa yake.
Atakuja na kitu ajue.
Many will be called.
Yeye atakuja, akisakuja na wako wengi sana.
Pesa yao itakulwa.
Lakini wanatengeneza barabara.
Pesa itakulwa, hujasema hiyo.
Na barabara, Mr. Speaker, nani protect from president.
Nimeuliza.
President, mbona unakuwa hekla?
No, let me seek information.
Wacha nikutolea kofia.
Oh, good.
Sawa Mr.
Endelea.
Speaker. Sasa wanatengeneza barabara.
Sasa.
Na umejua wanatengenezea nani barabara? Wanatengenezea ule kijana mdogo. Hana dhambi. Ni Babu Owino mwenyewe. Huyo akikuja, huyo babu akikuja, babu akipata hiyo gavana.
Kabisa. Kabisa.
Ndugu yangu, wacha tu tuseme hivi. Babu atakuwa gavana Nairobi na kila kitu kitakuwa sawa. Nasikia wengine wanasemanga hati watoto wanakulanga na shilingi tano tano. Sasa hii ya babu hata hiyo shilingi 5 utaweka. Sasa chukua hiyo shilingi 5 na piga na 5 years babu kama ako kwa mamlaka.
Kabisa.
Utaweka pesa ngapi? Hata mbuzi hautanunua. Umeshanunua Sakaja mbuzi hapa na wewe unasema mtoto wako anakula shilingi tano tano.
Na magoba.
Wewe Magoba, I don't want to talk about Magoba.
Speaker, information. Information kindly before Amolo.
Asante sana Mr. President.
Information.